Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Baada ya kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Daimond kumuoa Zari, Daimond ameonyesha nia yake kubwa ya kumuoa mama watoto wake Zari the Boss Lady. Daimond kupitia ukurasa wake official kwa uchungu sana ameeleza nia yake ya kumuoa Zari. Daimond ameeleza kuwa kila kitu kinapangwa na Mungu, yaani hata nikipanga nimuoe Zari leo hii, ikiwa Mungu hakupendezwa na jambo hilo, basi kamwe haliwezi kutokea. Wengi wanaona kwamba ni kana kwamba nadanganya nia yangu ya kumuoa Zari. Ikiwa sijamuoa Zari, nitamuoa nani ambaye atakuja kuwapenda watoto wangu? Daimond Platnumz aliposti picha ya moja ya steji nzuri sana, huku akitaka mchango wa mawazo kwa fans base wake na fans wa Zari the Boss Lady. Daimond Platnumz alionekana kuposti steji mbali mbali huku akisema ipi inapendeza. Mashabiki zangu mmekuwa na mimi bega kwa bega, kila hatua mko na mimi. Pia naomba katika hatua kubwa sana katika maisha yangu muwe na mimi. Mimi na mama watoto wangu Zari the Boss Lady tumekesha kuchagua ni stage aina gani ambayo itapendeza katika harusi yetu, kwani hili ni jambo kubwa sana kwa upande wetu na kwa upande wenu nyinyi mashabiki mnaotupenda na mnaotutakia mema katika jambo hili letu kubwa la ndoa. Wengi wameniita mwongo sana, nadanganya, siwezi kumuoa Zari, lakini leo naweka wazi nia yangu ya kumuoa Zari, yaani huyu ndiye mke wangu atakayekuwa halali na ndiye mama watoto wangu. Zari ameumizwa sana na watu wanaomsema na kusema kwamba Daimond Platnumz anakudanganya, lakini usijali mamangu, kila kitu kizuri kina wakati wake. Naombeni msaada, ipi stage nzuri itakaopendeza mimi na Zari. Daimond Platnumz alionekana na Zari katika picha mbalimbali za kimahaba, huku caption zikiwa za upendo sana. Zari akimposti Daimond Platnumz na kumuita huyu ndiye baba ya watoto wangu. Tiffah, Nila nao hawakuwa nyuma, waliendelea kumsapoti mama yao kwa kuwaposti baba yao na mama yao, huku wakiandika hawa ndio wazazi wetu pendwa sana. Daimond Platnumz na Zari the Boss Lady imeonekana mapenzi yao hayawezi kuisha, yaani kila kukicha hakuna jambo jipya linalowahusu wao. Daimond Platnumz hadi sasa ameweza kuposti picha za steji huku akiuliza ni steji gani ambayo itakopendeza akiwa yeye na Zari. Watu wengi wameshangazwa sana na jambo ambalo Daimond Platnumz ameposti katika ukurasa wake official, huku akisema kwamba naombeni msaada, kwani jambo hili ni jambo kubwa sana katika maisha. Bila msaada wenu haliwezi kufanikisha. Naombeni tafadhali.
Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady juzi kati zilienea picha mbalimbali zikiwaonyesha wako pamoja, huku Zari the Boss Lady akiwa na tabasamu zuri sana na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kupitia picha ambazo zimeonekana zikisambaa sehemu mbalimbali katika mitandao ya kijamii hakuweza kuzungumzia, bali jana alionekana akitoa sadaka katika sikukuu ya Idi. Diamond Platnumz baada ya kuulizwa ni wakati gani unaoa, maana posti uliyoiposti kwamba Idi hii utaoa umeifuta. Swali hilo liliweza kumchanganya sana Diamond Platnumz, naye alijibu kuhusu kufuta posti, posti nyingi tunafuta, hata za wasanii wangu, picha zangu pia nafuta. Lakini kuhusu posti ambayo nimeiposti nitaoa lini, wakati wake umeisha, na si unajua kwamba hii leo ni siku ya Idi. Tegemeeni jambo lolote zuri linaweza kutokezea, yani leo au kesho, kwani chochote kinapangwa na Mungu. Tuombeni uhai na uzima, Mungu atuweke. Mambo mazuri haihitaji haraka. Diamond Platnumz baada ya kujibu hivyo, bado kukawa na maswali mingi sana kwa waandishi wa habari, naye akasema mambo mazuri hayahitaji haraka, subirini, wakati ukifika nitatoa tamko. Mama yangu naye anapenda sana isiku iwe hata kesho, lakini ninachoamini kila kitu kinapangwa na Mungu. Ikiwa Mungu amepanga ni muoe Zari, nitamuoa. Ikiwa Mungu hakupanga, jitayarisheni kuwa na sherehe kubwa sana ambayo itakuwa siku kubwa sana kwa upande wangu. Hilo ndilo jibu la Diamond Platnumz alipoulizwa kuhusu ataoa lini. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa The One Official na mfuatiliaji wa Diamond Platnumz Zari the Boss Lady, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii? Kitu ambacho ninachokuomba usisahau kukomenti maoni yako bila kulike na kugusa alama ya kengele ili usipitwe na update mbali mbali ambazo zina trendi ndani na nje.